Akizungumza na wanamichezo mara baada ya bonanza hilo, Bacca amesema ataendelea kuendesha bonanza ya kuchangia watoto wenye mahitaji ikiwa na utaratibu aliojiwekewa kurejesha fadhila kwa jamii.
Na mimi nilianzia hapa, nilikulia hapa na hapa ndipo nilipoanzia maisha yangu ya mpira. Kwa hiyo nimekuja kurudisha hisani kwa hichi kidogo ambacho nakipata. Nimeona nije na mimi nianze nyumbani fursa hii kwa lengo la kuwasaidia watoto wasiojiweza na wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nipende kuwashukuru wote ambao wamejitokeza katika kuniunga mkono, na hii haitakuwa mwanzo, huu utakuwa ni mwanzo endelevu, na tutaweka kila mwaka na tutafanya kwa upana zaidi, na tutaleta wachezaji ambao wengi tunaona kwenye TV na wengi mnahamu nao. Na waahidi hilo kwa uwezo wa Mungu, kwa kushirikiana na viongozi wangu pamoja na wachezaji wenzangu. Nashukuru sana kwa kuja kunisapoti kijana wenu. Mimi ni wenu, msinichoke, tushirikiane. Panapotakiwa mchango wangu nipo tayari kutoa kwa 100%.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu akizungumza kwenye bonanza hilo amewataka vijana wenye vipaji kuviendeleza ili wafikie lengo walilokusudiwa.
Mwambie vijana, hii ni ndoto ambayo alikuwa nayo kijana Ibrahim. Lakini kijana Ibrahim wako wengi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Ndugu zangu, naomba tujitokeze kwenye michezo, tujitokeze kuanzisha timu mbalimbali ili tuweze kufikia malengo na azma. Na mimi nataka niwaambie kwamba nawapa changamoto hii kwamba tutahakikisha kwamba timu yetu ya Jamhuri na timu yetu ya Mwenge ndiyo itakayokuja kucheza mechi na vijana hawa ambao wanatoka Yanga Afrika.
Vijana mkoa wa Kaskazini Pemba tuna kauli yetu, tunasema anapofanikiwa kijana mmoja anayetokea miongoni mwetu, ni jukumu letu, ni wajibu wetu kumsimamia kijana huyo na kumwombea ili afanikiwe, kufungua mianya ya vijana wengine kufanikiwa. Kwa hiyo sisi vijana wenzako tuko pamoja na wewe na dua zetu, sala zetu ziko kwako. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeona pambano leo, nadhani umewashuhudia kina Ibra Bacca wengi hapo. Kwa hiyo ni jukumu lako kama mzazi kuvilea vipaji hivi ili tuendelee kupata vijana wengi kama Ibra Bacca ambao watakuja kurejesha fadhila ndani ya mkoa wetu.
Katika hatua nyingine, Bacca ametakiwa kutumia nafasi alionayo kuvitangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba.